Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa leo nifundishe somo moja linasema dhambi hukomaa. Na leo ningependa nianzie mbali kidogo ambako kila mtu pengine anaweza akapata ufahamu au akaelewa kiurahisi. Nataka nikwambie tukio lolote lile ambalo unalifanya ambalo ni mara ya kwanza kulifanya linabaki kuwa tukio. So inaweza ikawa kabisa pengine hujawahi kuiba. So unapoiba mara ya kwanza ile ni tukio. Pengine hujawahi kuzini, unapozini mara ya kwanza lile ni tukio. Lakini halifanyi kwamba lile tukio lisiwe dhambi, manake dhambi inabaki kuwa pale pale. Lazima tuelewane. So dhambi ina tabia ya kukomaa na ukomavu wake una hatua kama tatu. Hatua ya kwanza ni kwamba ni tukio, okay? Sasa hatua ya pili inakuwa tabia. Kwa mfano, watu wakisema una tabia ya wizi, manake sio mara moja umeiba, maanake umeiba zaidi ya mara moja. So hii dhambi ambayo imeanza kama tukio ikikomaa inafikia hatua inakuwa tabia. Kwa mfano, kuna watu kuiba ni tabia, okay? Kuumbea ni tabia, okay? Alafu inakuwa inafika hatua ambayo sasa hata wewe huwezi kucontrol. Kwa mfano, kuna mtu anatamani aache wizi lakini hawezi kuacha. Kuna mtu anatamani aache masturbation lakini hawezi kuacha. Kuna mtu anatamani aache kuvuta bangi lakini hawezi kuacha. Kuna mtu anatamani kuacha uzinaa lakini hawezi kuacha. Hiyo ni hatua ya juu zaidi. Na hii hatua sasa tunaita roho. So maana yake nini? Dhambi na tabia ya kukomaa. Na hii ndiyo ambayo inazungumziwa kwenye Warumi 7:17. Inasema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. So maana yake hii ni dhambi iliyokomaa, inafika sehemu inaanza kukuendesha. Maana yake imeshatoka kwenye hatua hizo, kwenye tukio, ikaja kwenye tabia na sasa ni roho. Na ikisha kuwa roho, remember, huwezi ukaicontrol. Ikisha kuwa roho, hautaweza kwenda kinyume na hiyo roho, kwa sababu always itakutawala, kwa sababu ina uhalali mpaka imeingia ndani mwako. Ndio maana watu wengi kuna vitu hawawezi wakaviacha kabisa. Kuna watu wapo makanisani na bado wanaendelea kufanya vile vile vitu kwa sababu nafsi zao zimefungamanishwa na dhambi. Kwa hiyo nafsi zao ni kama zimetekwa na ile dhambi ndani yao iliyokomaa na kuwa roho inafanya kazi ya kuwaendesha ambavyo pengine hawataki. Na hili ni tatizo kubwa sana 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 sana. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Hupaswi kudekeza au kuendekeza tukio au tabia ya aina yoyote, kwa sababu the more unaiendekeza ile tabia inakuwa na inafungua mlango. Kwa mfano, unaweza ukasema, oh, wapi Biblia imesema ulevi ni dhambi. Nataka nikwambie ulevi inaweza likaanzia kama tukio, ikaja kama tabia, alafu baadaye ikabadilika ikawa roho. Kwa sababu gani? Unavyolewa leo, kalewa kesho, kalewa tena, imeshatoka tukio mara ya kwanza, imekuja tabia. The more unaendelea kulewa, unachofanya nini? Unavutia zile roho za ulevi. Yaani automatic. Nataka nikwambie hicho kitu. Kwa maana itafika hatua unashindwa kujicontrol. Hutaki kunywa tena pombe, lakini inakuforce unywe. Na mwisho wa siku inaanza kuleta na matukio mengine. Why? Because adui ni mjanja sana. Adui anajua sawa kwamba watu wengi ni ignorant, ni wajinga. Kuwa mjinga maana yake ni kukosa maarifa. Na kwa sababu ya hiyo anawaangamiza watu wengi. So utakuja na konsepti zako za oh, hiyo sio dhambi, kuangalia mpira, sijui kufanya nini, hiyo sio dhambi, hiyo sio dhambi. Vitu vingi sana utavitaja, okay? Ndio, lakini vinaweza vikatumika kama mlango wa kukuingiza sehemu zingine ambazo sio za msingi, ambayo ndiko huko kwenye kutekwa, kwenye kukamatwa. Ndio maana lazima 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 uwe makini sana sana sana. Hauhitaji tu eti ili iwe dhambi ili usifanye. Sawa? Kuna vingine ni milango, sio dhambi lakini ni mlango wa kukupeleka huko shimoni. So lazima uelewe. So inaweza ikawa tukio la kawaida, sio dhambi kabisa, lakini baadaye likatengeneza mazingira ya kukomaa ndani yako na kufungua mlango wa uovu. Mungu atusaidie sana kuelewa mafundisho kama haya. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki sana. Group ni 0627 9454 34. Unaweza ukajiunga WhatsApp kwa ajili ya mafundisho, lakini tuna maombi pia.